Mambo vipi mtazamaji wa Bora Media, karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu. Nimekusogezea story ambayo inamhusu mtoto wa Rayvanny. Mtoto anaitwa Jaden. Kama ambavyo unafahamu, siku ya juzi tarehe 16 ya mwezi wa 4 mwaka 2020, Jaden alitimiza miaka 4 toka alipozaliwa. Sasa mtoto huyu amezua gumzo sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, mpaka watu wakawa wanasema kwamba kosa lipo kwa mtoto au kosa lipo kwa Rayvanny pamoja na mzazi mwenzake, kwa sababu mtoto ameshambuliwa matusi mazito sana mpaka unakuwa unajiuliza hawa watu ambao wanajitokeza kwenda kumshambulia mtoto ni kwamba hawajui kama huyu bado ni mtoto mdogo ambaye hawezi kujiamlia maamuzi yake, au ni vile tu kwa sababu unakuta labda mtu ni haters, hamkubali Rayvanny hata kidogo, kwa hiyo anaamua kuelekeza zile chuki zake kwa mtoto. Mtoto huyu amezua gumzo kiukweli katika mitandao. Nikasema si mbaya nije nipige story mbili tatu na wewe uweze kuniambia kwa upande wako. Unadhani haya ambayo yanakuwa inasemwa katika mitandao, wale wanaoyasema wako sahihi, wazazi ndo wanakosea au wazazi wako sawa, watu ambao wamekuwa wakiweza kuwakosoa ndo wanakuwa wanakosea? Iko hivi, mtoto wa Rayvanny amekuwa akisukwa. Hili ni jambo kubwa sana ambalo limeweza kuleta mtafaruku. Watu wakanasema kwamba ni mtoto mdogo sana lakini wanamsuka, na ukizingatia ni mtoto wa kiume lakini anasukwa kama mwanamke. Lakini mbali na kusukwa, imefikia hatua mtoto huyu anachanwa hadi nyusi, unamwangalia kabisa vinyusi vimechanwa kama mtoto wa kike ambavyo anachanwa, mpaka imepelekea tu wanasema kwamba da, mbona ni mrembo. Unajua mtoto wa kiume kuitwa mrembo inakuwaga kama ainogi hivi eh? Yaani unamhitaji mtoto wa kiume mrembo. Mrembo ni mtoto wa kike, mtoto wa kiume ni handsome, si ndio eh? Yaani lizuri, bora hata useme ah, mbona litoto lenyewe lizuri kweli, da li handsome boy, lakini da mchununu, mrembo, kamenoga, kamedamshi. Hivi mwanaume unamwambiaje amedamshi? Unajua eh? Kwa hiyo baadhi ya watu wakawa wanasema kwamba mtoto amedamshi, amenoga, amesukwa vizuri. Wengine wakasema no, unajua Fahyvanny na Rayvanny wanakosea katika haya malezi ambao wanamlea mtoto wao katika umri huu wa miaka 4 alivyo mdogo, wanamfanyia vitu kama hivi, atakapokuja kukua akafikia hatua ya kuhamia upande wa pili, wasianze kumlaumu, kwa sababu wao kama wazazi wamemtengenezea mazingira ya kujiona yeye yuko sawa na watoto wa kike. Mjadala ulianzia, kuna video moja aliiposti Fahyvanny kwenye Instagram page yake akiwa anamuishi mtoto wake birthday. Yule mtu akacomment akasema kwamba ndio maana magonjwa ya ajabu hayaishi, mtoto wa kiume umemgeuza wa kike, lo, yaani mabalaa mengine jamani tunajitakia. Fahyvanny akamjibu kwamba unamuona tumembandikia maziwa hapo? Yani akijibu kwamba kama unasema kwamba mabalaa yaishi, mtoto wa kiume tumemfanya amekuwa mtoto wa kike, hapo kifuani kwake unaona ana maziwa. Lakini huyu mtu alijenga hoja yake kubwa, kwa sababu huyu mtoto ukimtazama tu hapo katika hiyo ambayo imepostiwa ni kivideo, mtoto alikuwa amechanwa nyusi. Yani unajua nyusi iliyochanwa utaijua eh? Nyusi za mwanaume waga haziwezi kukaa kimstari hivi zikachanwa. Kwa hiyo ukimtazama tu unaona kabisa mtoto amechanwa nyusi. Kwa hiyo yule mtu ikabidi aseme kwamba ndio maana magonjwa mengine ya ajabu yanakuwa hayaishi, kama unaona anazungumzia corona na magonjwa mengine, kwa sababu haiwezekani mtoto wa kiume unaenda kumgeuza wa kike. Akaa amesema vile. Fahyvanny ndo akamwambia kwamba kama tumembandika maziwa ungeweza kusema hivyo, lakini mbona hana maziwa? Kuna mtu mmoja akauchukua mjadala huu ili kuweza kupata maoni ya watu tofauti tofauti namna ambavyo alikuwa akiuchukua. Alisema kwamba hivi tunaanzaje kuwaombea watoto wenzetu, watoto wa wanawake wenzetu au wanaume wenzetu mabaya? Watoto wa mastaa hata siku moja hawezi kuishi kama mtoto wangu mimi na wewe, lazima ataishi kistaa. Mtoto huyu anamuona babake anasukwa, ndio maana anatamani kusukwa. Ilikuwa ni hoja ya mdau mwingine. Mtu mwingine alienda akaandika ujumbe mmoja mrefu sana ili kuweza kujenga hoja katika swala la mtoto huyu, kusema kwamba hapana, unajua tunamuonea mtoto. Alichukua picha ya mtoto huyu amesuka, unajua, alafu akaposti akasema, acheni vitu vya ajabu sana. Ni ipi tofauti katika huyu mtoto ambaye amefanya mpaka mmeleta mjadala mkubwa hivyo? Tatizo lenu watoto wa Baba Jessica, hatuna mipaka. Tukimchukia mtu huwa tunatafsiri methali vibaya, eti unapomchukia mtu ukiwa vitani huchagui silaha. But let me be clear, mtoto yoyote ambaye yuko chini ya umri ambao hawezi kujifanyia maamuzi, maamuzi yake huwa yanafanywa na wazazi. Kwa hiyo tuseme na wazazi wa mtoto, lakini si kusema na mtoto. Mbona nimewasemea mastaa kupaka watoto wao piko, lakini wameacha? Kiaje unaongea na mtu kuhusu mwanae na unaanza kumtolea maneno makali? Kwa nini tunafanya hivi? Hapa unamchukia Fahyvanny au unamchukia Rayvanny? Unamuingizaje huyu mtoto na kuanza kusema kwamba mtoto mwenyewe tu amekaa kike kike, atakuwa upande wa pili, huyo atakuwa shoga, atakuwa nini? Mbona mtoto bado ni mdogo sana, mapema kumsemea maneno kama haya. Alienda kujenga hoja, akawa ameandika vile kuwakosoa baadhi ya watu ambao walikuwa wakisema kwamba haiwezekani mtoto wa kiume ukamchane nyusi, lips zinalembwa kama za mtoto wa kike, mtoto anakuwa anafanya hivi midomo. Haya yalitokea kwa Irene Uwoya kama unakumbuka, kwa upande wa mtoto wake yule Krish, wamekuwa wakisema kwamba anamweka mtoto kama mwanamke. Sasa alivyoweza kuweka mjadala huo, da, watu ndipo ambapo walichafuka, nikajua kumbe hii issue watu wameichukulia serious kabisa. Kuna mtu mmoja alienda kusema kwamba ila kusema ukweli, siku hizi hao watoto wa kiume wamezidi kuwekwa kikikiki sana, Mungu awalinde tu, ila asilimia kubwa huwa wanatengenezwa wakiwa wadogo. Mwingine akasema kwamba lakini we mwenzetu unaonaje unapotetea wamemchana mtoto mpaka Nyusi. Wanawake huwa wanapenda wanaume wabaya, wamuache mtoto akue kama alivyo, watamuharibu. Kwa nini anamfanyia hivyo mtoto? Huyo mtu mwingine alisema kwamba kabisa mtoto anauma sana, asikudanganye mtu, aache kumuonea mtoto wa watu. Mtu mwingine akasema kwamba wanamuharibu wenyewe, alafu baadaye waje waseme kwamba mtoto kaharibika. Kiukweli huyu mtoto anamuharibu wenyewe, haiwezekani wamweke kama mwanamke. Mtu mwingine akasema kwamba hakuna bwana, too much sasa, mtoto analembwa mpaka anapitiliza, wala huyo mtoto hajui lolote, ni wazazi wake tu, lakini imefikia wakati wamezidi. Mwingine akasema kwamba lakini mate hawajamuonya kwa mabaya, kumshauri Fahyvanny kwa mabaya, kamueleza ukweli, na siku zote ukweli unauma. Kwa nini mtoto wa kiume unamweka kama mtoto wa kike? Hata dini haitaki hivyo, iwe ni Ukristo au Uislamu. Hakuna maandiko yanaonyesha malezi ya mtoto wa star alelewe kistar. Mtoto wa kiume unamsuka, unataka baadaye aje kuwa nani? Mtoto mleavyo ndivyo akuavyo. Na ukizingatia mtoto wa Rayvanny amesukwa vizuri tu, na sio mara moja mara mbili kuona anasukwa tena, time hii kasukwa kabisa, vinywele fulani hivi vimabutu vinashuka. Mwingine akasema kwamba kwani mtoto wa star anakuaje jamani? Hazaliwi na mwanamke? Hafai kulelewa katika maadili ambayo watoto wengine wanalelewa? Au mimi sielewi, naombeni mnieleweshe. Kuna mtu mwingine akajibu kwamba mtoto anatamani kuwa kama baba yake alivyo, kwa sababu anaona baba yake anasuka, inabidi naye aombe kusukwa. Kila mmoja amekuwa akiweza kutoa lake katika mawazo yake. Kuna mtu mmoja yeye aliweza kutoa ujumbe mrefu sana, nikasema si mbaya, inabidi ni usome. Yeye alisema hivi: hakuna cha so sad hapo, ukweli lazima mtu aambiwe. Nyie kwenye dini yenu, iwe ni Ukristo au Uislamu, mnaruhusu mtoto wa Kiislamu au wa Kikristo wa kiume kusukwa? Mtoto wa star anakuwaje? Labda kwa mfano alitapikwa, yeye hakuzaliwa kama wengine. Amlee mtoto kama kesho hatokuwa duniani. Alitangulia Boss Martha, sembuse mimi na yeye. Mtoto ana sura ya mama, basi amuweke kiume. Yaani hata ile siku unatembea naye watu wanasema yes, Fahyvanny ana mtoto wa kiume. Huku mtaani kwetu wapo wazuri tena kuzidi hata huyo mtoto wake, lakini malezi wanayopewa na mionekano walionayo ni ya kiume kabisa. Unasema sasa huyu ndio baba mtarajiwa, unamlea mtoto wa kiume katika maadili ya mtoto wa kiume. Lakini heti kwa sababu ni star Fahyvanny na Rayvanny anamlea mtoto kike. Hapana, hatutokubali. Kwa hiyo mjadala umekuwa mkubwa sana, mashabiki wamechefukwa, wamepeleka lawama kwa Fahyvanny kwa sababu ndo mama amekuwa akimlea mtoto kike, na watu wanasema kwamba unajua, unapokuwa na mtoto wa kiume unapotembea naye barabarani usisikie da karembo kako kanazidi kukua. Yani usisikie ile kauli moja kwa moja, atakayemuona asianze kujaji kwamba ni karembo. Kwa yule ambaye ana mtoto wa kike asianze kuambia kijana wetu naye anazidi kukua, usikie kabinti ketu kanazidi kukua. Yani ule muonekano wa mtoto umtambulishe kama huyu mtoto ni wa jinsia gani, lakini si mtoto unakuta mtoto amesukwa, bado ni mdogo, ni mtoto wa kiume, ni mdogo. Watu wanasema walau kidogo basi afikishe hata ule umri, si ni mtoto wa star, afikishe ule umri labda wa miaka 8 huko kidogo kabisa, unaona huyu ni mwanaume lakini amesukwa. Kwa umri aliopo inakuwa ni ngumu kutambua kama ni mtoto wa kike au ni mtoto wa kiume. Kwa hiyo baadhi ya watu wametoa lawama zao nyingi sana kwenda kwa Fahyvanny, wanasema Fahyvanny hajitambui, huwezi kumlea mtoto katika maadili ya kike, huwezi kumlea mtoto katika mazingira ya kike hali ya kuwa ni mtoto wa kiume. Okay, anakaa muda mrefu na mama, hakai muda mrefu na baba, sawa. Mbona watoto wa watu wengine wanakaa muda mrefu na mama kuliko baba, lakini unaona kabisa namna ambavyo wanakuwa wanaenda vizuri, lakini kwa nini kwa Fahyvanny? Kwa kiukweli watu wamechefuka, wametoa maneno makali sana kumwambia Fahyvanny. Nikasema si mbaya kwa wewe ambavyo umetazama picha za mtoto, unamuona hapo alivyo, una lipi la kuzungumza, la kumshauri Fahyvanny, kumshauri baba yake Rayvanny, una lipi la kusemea? Lakini kwa upande wa hizi comment ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao, wewe unazungumzaje? Wako sahihi namna ambavyo wanawakosoa, au na wenyewe tu wanachukizao wanamuonea wivu? Kwa sababu kuna watu wengine wanasema ah, kwendeni, mmeona mtoto wa mwenzenu mzuri, basi mnaanza kumuonea wivu, mtoto mbona amenoga huyo, mtoto mzuri kweli kweli. Kwa hiyo kila mmoja amekuwa akijaribu kufikisha hisia zake kiukweli, huyu anasema hili, huyu anasema hili, lakini kikubwa ambacho watu wamekuwa kikisema, wanasema mtoto analelewa katika maadili ambayo sio mazuri. Kwa upande wako mtazame huyo mtoto, alafu muangalie baba yake alivyo. Rayvanny kuna muda anapaka rangi, anapaka mabrichi, anaweka marangi tofauti tofauti, kuna muda atasuka, kuna muda atanyoa. Kwa hiyo ukute mtoto akiona baba anakuwa vile naye anapenda, lakini mimi sina imani kama mtoto anaweza kumshurutisha mzazi kwamba ninyoe kama baba, ni kitu kisichowezekana. Sema ni vile ambavyo mzazi na wewe unaamua tu kufanya, kwa sababu ni mtoto ambaye hawezi kugangania kwenda saluni Kwamba ninyoe kama baba, sijui ninyoe. Ni kitu ambacho hakipo. Sema tu labda wewe ndio unataka afanane na babake. Muda mwingine tuzungumze ukweli katika hilo. Kwa hiyo lawama nyingi zimeenda kwa Fahyvanny. Mpe ushauri wowote ule katika kwa mtoto wake. Lakini watu wanasema kwamba binadamu wawe na mipaka. Wamemtukana sana huyo mtoto, kitendo ambacho kinakuwa sio kizuri. Walipaswa basi kama wanataka kutukana basi hasira zao wazipeleke kwa Fahyvanny na Rayvanny, kwa sababu ni malaika, malaika wa Mungu, hajui chochote, haelewi hata kwa kusuka, yani amesukiwa bei gani. Yeye alienda tu akatengwa kichwa akasukwa, basi maisha mengine yakaendelea. Lakini ndio hivyo, waja kama ambavyo unawajua hawakosi la kusema, wakiamua kukuchambua watakuchambua mpaka utosi, yani unakuanzia unyayo mpaka utosi, hawakubakizi popote. Kwa mwisho wa siku unakuta wanakuwa muda mwingine wanaharibu, lakini hakuna namna, ndio maisha yalivyo. Acha tuone vinavyoendelea. Kubwa zaidi, tupe ushauri wako alafu sisi tutapita nao. Shukrani sana kwa kuweza kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu ya Bora Media. Asante kwa ambaye umeweza kusubscribe. Kama bado hujafanya hivyo, bonyeza neno subscribe lenye maandishi mekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Baada ya hapo utakuwa umetisha zaidi, kwani utakuwa umekuwa wa kwanza kupata taarifa zetu mbalimbali pale ambapo tutakuwa tunaziweka. Lakini pia unaweza kutufuatilia kupitia Instagram page yetu, tunatumia @BoraMediaTZ. Nenda pale ukatufollow kuweza kuona story mbalimbali ambazo tumekuwa tukiziposti kupitia Instagram page yetu. Mimi naitwa Fatma, nikutakie weekend njema, kwa heri.